Mimi nitaongea kwa sababu nimesikia Gachagua akitaja mahali hapa
Asikia Ruto anasema nini? Sikia hii point.
na Ruto. Na kuna wengine jana niliona hapa wanaongea sasa, wamebadilika, wanaosha Gachagua, wanasema kwamba Gachagua sasa amekuwa mtu mzuri. Mimi naambia wale watu mheshimu maisha yenu, hamjui chenye mnaongea. Mimi nikikumbuka wakati wa maandamano, Gachagua alisema anataka watu wakufe milioni 1. Hao milioni 1 ambayo alikuwa anataka kufa ni wakina nani? Alafu wengine wanakuja wanaimba hapo wanasema Gachagua, Gachagua ni mtoto wetu, ni mtoto wetu.
Ambia waheshimu maisha yao.
Washindwa katika jina la Yesu.
Ambia waheshimu maisha yao.
Eh? Haya, Gachagua akasema alikuwa anataka kuzima media zote auwe wa Kenya. Alafu sasa hii Gachagua ndiye amekuwa mzuri, watu wanakuja wanaongea hapa maneno ya Gachagua.
Mpaka Raila alikuwa anataka kuua.
Gachagua inafaa alie kabisa. Hata mimi nataka kuambia wapendwa, imefika mahali ambapo Wakikuyu inafaa wajue kwamba hii Kenya si Kenya ya kabila moja. Na mimi naambia kwamba kama umeoa Mkikuyu, saa hii uende kufukuza. Fukuza Mkikuyu arudi Mlima Kenya.
Ambia babu.
Aende kulilia huko.
Ambia babu.
Eh? Mimi nawaambia hiyo. Waende waoane huko. Ukipatikana unaoa Mkikuyu, wewe ni shetani, unaleta kwa boma yenu. Unasikia? Kama uko na bibi Mkikuyu saa hii, kuanzia leo saa hii,
Kuanzia na wewe endo fukuza yule.
Wewe sema Ruto.
tafuta msichana mwingine, kabila lingine oa, lakini usioe Mkikuyu. Kwa sababu hawa watu wamejipenda sana. Hata nasikia, si niko kwa media ananiona. Eh? Unajua usifanye kitu ambacho kinaweza letea hata mzazi wako shida. Mzazi akikuona anatoroka.
Mwenye ameoa mpaka kwa
Eh? Ama unatoka na msichana Nairobi Mkikuyu unaenda ushago, mzazi anasema ah, kama ni boma wacha nikuachie. Afadhali nikuachie, wacha ni hata nihame niangalie mahali nitaenda na familia yako. My friend.
umeleta Mkikuyu.
Kwa sababu umeleta laana kwa familia yenu. Kwa hiyo kitu yenye mimi nasema Gachagua bado hajalia. Na Gachagua inafaa alie kabisa, kwa sababu Gachagua mwenyewe hata ndio alikuwa anatumia kwenda kupiga watu wake vita. Sasa saa hii anataka usaidizi gani?
Yeye ndiye alikuwa CEO wa kampuni wa kuiba kondoo.
Na mimi naambia Raila Amolo Odinga, wewe tumekuwa tunakuchagua kila wakati, kila wakati, kila wakati, unapita vizuri sana. Tumefika mahali hatutaki sasa tuone kwamba unafanya biashara na sisi. Sasa tunakuona sasa wewe ni mwanabiashara automatic wa watu wa Kenya. Hatutaki tufikie mahali pale.
Ah, maliza, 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 maliza.
Wacha tutasema.
Kwa hivyo mimi naambia Raila Amolo Odinga, sisi tumekuchagua hii miaka zote. Tumekuchagua, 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 tunakuchagua. Tunakuchagua unapita, tunakuchagua unapita. Alafu tena Wakikuyu wanakuja wanasema kwamba tusaidie one man, sijui one shillings. Tusaidie. Alafu tena na wewe tena unaenda kwa miti unaenda unaongea. Raila bwana, imefika mwisho. Tuheshimiane. Mahali tumefika tuheshimiane.